Cheki Otis, kwani hujaonwa?
Sijaonwa na time inaisha maze, tuko tu same.
Cheki, sikiona na kujatia nyama manze.
Ah.
Wazi.
Oh my God.
Wazazi wako ama hawako?
Wako
County government pole badajawa. Paraboli salama fama. Nyansa wa pobel sal.
What?
Uchilo woda yako chele yo for party on me.
Man.
Anko unafanya nini hapa?
Si ni Parents Day ama si parents?
Wapi parents, wapi mom na dad?
Mama amenituma nimsimamie. Simama.
What?
Mama.
Sijali whether wamekuja or not. Mimi kinataka kujua tu ni wapi pocket money, wapi cooked food maze. Hiyo ndio kitu mimi nadai, sidai jua kama wamekuja or not.
But si nimekuja kukuvisit.
Wapi food? Umeni visit mkono mtupu.
Kwani hakuna food kwa hii chuo bwana?
Food ya chuo aje? Wapi food ya home?
Ah, bwana mimi niliambiwa nikuje nikuvisit. Story ya food mimi sijui bwana.
Kama ukupatiwa food niletee basi. Au kama unanuka nyama Bakari.
Nani ananuka nyama?
Anko, wapi food na pocket money?
Mimi nimekuja kucomplain bwana. Sasa huwa mnaenda saa ngapi?
What?
Nimekuja late juu nilikuwa na time.
Umekuja sapa ya shule?
Sio sapa tu plus plus pa kudozi. Landia amenifungia keja bwana. Huwa kuna free mattress. Studio yuko hivi. Unanishow na doze kwa bed yake hiyo day.
Sasa unataka kuishi kwa dorms Bakari?
If possible.
It is smoke Igbo.
By the way, nephew unaweza kuwa na 20 bob hapo. At 20 bob. You should thank God hata iliwe uko hapa. Bwana huko nje bwana hakuna kazi bwana.
Ah, hapana anko, acha kuambia student kitu kaa hiyo bana. Si uni encourage hata.
Hata ukram malls aje. Huko nje bado hakuna kazi bwana. Ni ukweli bwana, world imechange bwana. Uone hata dentist after kugraduate na hizo ma PhD zote bado inabidi ana dance kwa TikTok ndio apate clients bwana.
Anko, acha kuwa negative. Toa negativity hapa.
Si leo ni visiting day. Lazima negativity na positivity.
Saizi ni nini bana? Saizi ni nini?
Hiyo ni beli ya supper. Supper time iko karibu. Nephew, uko na plate na spoon hapo? Ama nani?
What?
Oya, unaweza kuwa na plate na spoon hapo. Supper time imefika.
What the acha kuomba plate.
Wazazi na wasihi, nani ako na plate na kitu? Mimi nilisemanga ni crush wangu ananihangaisha aje. Nimejaribu kumkatia na nikataa. Nikajua nijua nataka vitu soft, soft life. A man with car and money. Nilisema I must conquer hata kama kila saa ananikataa na kunionyesha character development. Sasa usikii nilisave do. Nikaona huyu msupa, wacha nimshow vile niko na mali pia. Usikii nilihire gari. Gold digger juu gold digger ni gold digger. Ati sasa ananiambia Bakari nimekumiss. Nikasema bas, huyu sasa leho ni leho. Wacha sasa nikachukua dem in my car, my car in quotes. Kahaya though. Sina haya. Haya, tukaenda nikaona huyu nampeleka kwa raha. Mpaka dhani mimi ni hao wanaume wa Kilimani wa Forex. Huku kwa mguu nimevaa Crocs kubwa kali kali kama Mnaija. Wacha sasa tukaingia hoteli, niliensure nimemleta hoteli ya nguvu. Nimemtembeza around hii Galore Luxury Hotel. Nimemtembeza around nikimchocha ndio aone mimi ni msee wa maana siku hizi. Lakini ex wa huyu dem si alipandisha standards bwana. Sasa inabidi ni fake it ndio nifike bei. Damn man. Usikii nimetembeza dem ndani ya Galore Resort after kumdanganya mimi ni manager wa huku. Na mshow around nikimwambia I run the biggest swimming pool in Kisumu. Nikimwambia our future kids will play here if you give me the chance to deposit. Huh? Bora usitoe.
What?
Withdrawal wachia M-Pesa. Namwambia honor the hotel area I run kama mtu wa Eldoret. Huku namwonyesha kuna conference room huku by the beach. Ona. Namwambia baby, unataka to choose accommodation gani, the rooms or the cottages? Nikimchizisha na we can chill by the beach. Hizi vitu zote zimeimpress dem, nikaona ameingia box. Nikasema now this is the time for the final plan. The final master plan. Nilijua Galore Luxury Resort have the best food. Na si nilichanga. Wacha aitishe. Akaitisha. Alafu, bwana damn it, kumbe dem anakula kama fundi wa stima. Sasa the goal was akule alafu ni hepe na bill. Denge akamaliza kudishi. Bill ikaletwa. Mimi nani? Nilitoka mbio nikamwacha hapo. Alafu kumbe gaidi iko na mbio kunishinda bwana, dem ni sprinter. Sasa huyu denge akapita gate mbio. Shwi bwana, nikashikwa na wochi msee. Sasa hapa ni kuchonga viazi ama nilipanga kumticha lesson, huyu dem akanigodha tena bwana. Crush amenitenda mara mbili bwana. Weapons formed against her are not prospering. Another failed revenge mission. Wa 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 wa. Kumbavu zangu, kumbavu zangu. Nephew, sisi ni Gen Z. Unajua sahii tunakuanga tribeless.
Gen Z? Anko, wewe ni Gen Z kutoka lini?
Kama cheki for example, mimi ni Bakari, but mimi sio Mswahili. Bakari.
Unanuka mamoshi. Ulistone or something?
By the way, mapenzi imekusumbuanga sana. Si ulizange experts with the experience like myself.
So wewe unaweza ni lead to the right lady.
Yeah, the right lady can never left. Wacha nikushow dem is for keeps.
The MUP is for keeps.
Bora dem anapenda wakale, she's for keeps.
Huh?
Such that if you and I are seeing each other, See this?
Will you keep quiet?
Nini nakonga kwa hizo matawi unakulanga?
Stay with me, stay with me.
Stay with me na unakaa utawala yote.
Nice one. We were talking about tribes. Ukitaka kujua tribalism is a myth.
Ehe.
Jerop sio Mkamba. So how come?
Yeah!
Mtu anaitwa Kuria na ni Mkikuyu. Ukimwongelesha Kikuria haelewi. How comes? You are one.
Ngoja ngoja, tumefikaje kwa hiyo topic?
Tulia. Wewe endelea kudhani Mark Masai ni Masai. Na pia huwezi Mark Masai.
Anko.
Una mark ndio mgonge. Masai ako na rungu yake, yende atakugonga na hiyo rungu.
Wewe unanipoteza.
Generally, nephew, that shows how the system has lied to us. Eh? For example, kama uko Ghana, unaweza dhani wote wana support Arsenali.
Ghana, Ghana, Ghanas.
Ghana. The system is a lie. Mtu ako 40 na ako single.
So Omari
is not married. Isn't that hypocrisy? Ni kama kukula hypocrisy.
Balkanized Africa, and it is very shameful for you to accept that.
Babe.
Babe nani? Babe gani? Babe nani?
Ni mimi.
Mimi nani? Sina gift. Oh. I have a wife.
Ni mimi bibi yako. Ai, happy Valentine.
And may Valentine's Day happy.
Wapi gift yangu? Ni Valentine's Day, babe.
Valentine's Day is a day for Valentine, not you.
Sawa.
What?
Hata uniguzangi, leo unagongewa.
Hey!
You're ignoring me on Valentine's.
Hey, kugongewa zi. Excuse me so much. Wacha niende flowers.
Nataka muniombee. This man.
God
County government Paraboli Salama Nyanza
Jesus
Bakari.
Wifey?
Hizi ni nini?
Flowers are not edible, but these are.
Skuma.
Skuma na hiyo. Na after this unanipea sku.
Never even touch me.
Touch. Today is the day. Prepare. Now go ye.
It is smoking.
Yeah, stona kosi nako juu ya dimanga shikamorio, kuna vile tutakatiana, ni headbutt nilimkataka ni point na panga, niko na yangu naona tukikatiana, staki ngori mob staki.
What? Hey!
What is that?
It's been 1.5 years. Mbavu zangu.
La ilaha illallah. County government Polevadazawa. Paraboli Salama.
My lord.
Nyanza wa
Assalam alaikum. Mashallah inshallah.
Bakari.
Astaghfirullah. Eid Mubarak.
Huyu Sulu alisema anaitwa George.
Naitwa Bakari. Unabishana na ID yangu juu ya pilau.
Idi ikikaribia ndio unajua kuitwa Bakari. Wewe na wewe umesahau ulituruka.
Lini? Lini?
Really, nigga?
Hey!
Bakari, twende tukasali. Bakari, twende tuswali. Ala, unakula. Unakula. Salamu alaikum Bakari.
Amjambo.
Assalamu alaikum Bakari.
Amjambuni tena. Amjambuni.
Abubakar Ratib, unakula Ramadhan?
Nakula ugali.
Amka twende tuswali.
Swali yangu ilishajibiwa ndio maana nakula. Nyie endeni tu.
Kwani wewe si Muslim?
Nilinona.
Hey!
Oh. To human is to err.
Sasa ndio umekuwa Muislamu.
Allahu Akbar. Sika story na mchele. Allahu Akbar.
Mbona unakuanga Muislamu time ya Eid?
Eid Mubarak. Mchele sio kitu ya kutunyima. Hata dini inakataa hiyo.
Na wewe uchukulii dini serious Bakari wewe.
Kujeni basi muone nikiichukua serious basi. Kujeni.
This man.
It is smoke Igbo.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Na maanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao, lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation, sijui ulale kwa hoteli, sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudozi, ni sawa? Tuseme hujui videographer mgori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers.
Mi nasema dancers. Ni sawa. Lakini pia ukitaka hata hao wako na jina, bado tuna wa access. Modifier Music Africa. Prices zake ni low mtu wangu. Yaani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai. Call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker. Hizi si ni zile mnaonaga Wasafi. Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu. Hapa alafu si tunakupatia psych bro. Si tunakupatia psych. Si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na madale wewe, acha mambo msanii.